Mr. Speaker, mimi nataka niambie Waluhya, wapende wasipende, wanichukie wasinichukie, Mr. Natembeya anafanya kitu ya maana sana. Ukiangalia Natembeya anasema ya kwamba Wetangula, anauliza swali Wetangula, umekuwa kwa serikali for 30 years, niambie ni nini umesaidia Waluhya? Kusema ukweli, ukienda Bungoma penye Wetangula anatoka utalia machozi. Ukienda Vihiga penye Mudavadi anatoka utalia machozi. Mimi nataka niambie wale Waluhya wakaapa, wale Waluhya wakaapa Nairobi, wale wako Mombasa, wale wako Ushago, wale wako Gatundu, raundi hii tunaamini ya kwamba Natembeya anakuja kuokoa jamii ya Mulembe, kwa sababu Natembeya aongei kwa niaba ya Wabukusu. Wetangula alikuwa anaongea kwa niaba ya Wabukusu. Ndio unaona ukienda Bungoma wanasemanga ati Papa wa Roma, Papa wa Roma. Amewachukua Wabukusu kuwa watu ambao hawajasoma, na Wabukusu wamesoma sana. Mr. Speaker, therefore mimi nataka niambie Mr. Natembeya, Mr. Natembeya, endelea na hiyo kazi unafanya. Na mimi kama Nuru Okanga kutoka hii Jacaranda nimetangaza kuanzia leo na kuanzia juzi ya kwamba Mudavadi aende nyumbani, Wetangula aende nyumbani. Mimi na Natembeya na PK Salasya tunataka tunyoroshe Waluhya, tukue seti moja. Tunapoenda kwa election, tukikaa kwa meza tunaongea mambo ya Waluhya, si watu wawili kuongea na wana benefit na bibi zao na watoto wao, na sisi tunaumia. Mudavadi bibi yake amepewa ofisi, Wetangula girlfriend wake Nakhumicha ako na ofisi. Sisi tutapewa ofisi na nani? Kama inakuwa ya kwamba kazi ikitaka kupeana kwa serikali, unachukua girlfriend wako ndio unapeleka jina apate kazi. Wale watu wapiga kura, wale wanakuamini watapewa kazi na nani? Hiyo ndio swali. So Mr. Speaker, Wetangula na Mudavadi wote wanajiita wako kwa serikali na wanatuambia Waluhya wako kwa serikali. Nauliza Mudavadi na Wetangula, ni nini mmefanyia Waluhya wakati wewe Mudavadi wewe ni prime minister, Wetangula wewe ni speaker? By the way, therefore sisi hatukuwa na haja, Mr. Speaker, sisi kama Waluhya hatukuwa na haja ya kuwa speaker kwa sababu Kenneth Otiato Marende ashaakilisha hiyo party ya speaker. Sisi tuko na haja mtu wetu akuwe kwa ballot na aongoze hii nchi yetu ya Kenya. Na kama Mudavadi na Wetangula wanaona ni ngumu, wapee kijana mdogo Natembeya nafasi 2027 Natembeya toka gavana kuja jaribu president, tutakuunga mkono. Mount Kenya wanatengeneza mtu 2027 kusimamisha, kupima uzito. Western Waluhya wanasema mpaka 2032. Hiyo ni akili gani tuko nayo? Na tuko na viongozi wanatosha. Tuko na viongozi wanatosha. Wako na bahati sana. Hao watu wako na bahati kwa sababu saa hii bado nang'ang'ana na certificate ya form 4. Ningekuwa nayo, therefore ningekuwa president. Ningesimama. Mungu alikuwa na sababu. 2027 mimi Nuru Okanga ningesimama president kuonyesha ulimwengu mzima na dunia mzima ya kwamba pia mimi natosha wenye wale wengine wanatosha. Mimi nataka niambie Waluhya, viongozi wetu, mjipange. Hii mambo ya 2032, wewe ni Mungu utajua Mudavadi atakuwa hai. Ikifika 2027, 2029 aingie kwa trailer, nani atasimama? Watu wanajipanga mapema. Mr. Speaker, tuko na huzuni sisi kama Waluhya. Mimi kama Mluhya nikiona watu wetu wanatumiwa vibaya na huzunika sana, kwa sababu mimi ni kiongozi ambaye ninaona mbele.
What's the problem? Amanda attack. Who has attacked you?
Punguza kizungu. Najua watu wenye walisoma sana vichwa zao ni mbaya. Punguza kizungu. So Mr. Speaker, nataka nimalizie nikiambia Waluhya, mimi naongelea Waluhya.
Kwa sababu sisi Waluhya kama ni numbers ya kura tuko nayo, tuko na numbers ambapo tukiweka kura zetu kwa meza yote kwa kikapu moja Western tunataka. Mimi niliambia Eugene Wamalwa, Eugene Wamalwa kaa ngangari, Natembeya kaa ngangari. Mtu akiingia Western aulize Eugene Wamalwa ruhusa. Tunataka kura ya Western ikuwe block, ili tukienda kwa meza tusiwe kuwa ya kwamba ati Mudavadi kingpin, Wetangula kingpin, Eugene kingpin, Natembeya kingpin, Nani Oparanya kingpin. Hiyo tabia hatutaki kuona. Tunataka mtu mmoja mtuletee yule tutafata na yule tutajua. Tukitaka kuongea mambo ya kura imefika, tunatuma fulani. Kama atakuwa Eugene, akuwe Eugene. Kama atakuwa Natembeya, akuwe Natembeya. Kama atakuwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, akuwe ni huyo. Hii mambo ya kusema ati Mluya wa Bungoma, Mluya wa Vihiga, Mluya wa Busia, tuachane nayo. Hiyo ndio inafanya kura yetu inapotea. Kwa sababu ukienda Busia kuna kingpin, Bungoma kingpin, Trans Nzoia kingpin, Kakamega kingpin, Vihiga kingpin, yani kaunti tano kingpin watano. Hiyo ni kuonyesha kwamba Waluhya sisi ni watu very stupid. Mount Kenya walifuata Uhuru Kenyatta wakaongoza nchi. Rift Valley wamefuata William Samoei Ruto, na ndio kusema huko hakuna mwingine, ndio huyo ametuibia anaongoza. Tunataka Waluhya, kama wewe unatembea, wewe ni mwanaume, na hii safari umeanza ya kuokoa Kenya, ya kuokoa Waluhya, safari usisimamishe, enda nayo mpaka mwisho, kwa sababu Natembeya amekuwa kwa government, anajua venye wanaiba, anajua yeye amekuwa deep state, anajua wizi ya kura inaibiwa namna gani. Tunataka Natembeya asimame for president, aibe venye Ruto aliiba. Ruto hakupita kura, Ruto aliiba, alishinda akili ya Raila. Raila wakati wanaenda KICC kutandika carpet, Ruto anaonga Chebukati, na wale watu wote wameibia Raila ni wagonjwa. Chebukati very soon ataanza kukula mafi yake. Isaac Hassan ako kwa wheelchair, ni kiwete na alikuwa anatembea. Kivuitu alienda. So Mr. Speaker, Kenya tuko na shida na hii shida tumeumia. Nikimalizia ili niende nione game kubwa. Mr. Speaker, hii mambo ya Ruto imenishangaza sana. Wabunge wetu wa Kenya nimeshaamini wamenunuliwa, wamewekwa kwa mnada. Kwa sababu gani? Huwezi kuwa serikali imesupply mbolea ambayo iko na trazo ndani na wabunge hawawezi ongea. Hiyo ni kitu ya uchungu sana. Na hiyo mbolea ya Kakamega ilikuwa inauzwa 3,500. Mtu amenunua gunia 4, gunia 5, pesa imekunywa maji. Wabunge wamenyamaza wa UDA. Serikali ya William Samoei Ruto imeenda kwa Uhuru kaiba mbolea, mafi ya kondoo, mafi ya mbuzi, wameweka kwa magunia, wamechapisha, wanauzia watu. Hiyo ni serikali gani? Tukiongea tunaweka kwa Subaru. Mimi nimekubali kuingia kwa hiyo Subaru, lakini siku moja nyinyi DCI, siku moja nyinyi mtakuwa mnafikiria ni kawaida Okanga mnashikanga, nitawang'oa meno nyinyi, nitaamua nikufe na mmoja, kwa sababu hao watu wananitishianga vibaya sana kwa gari. Nitaamua hiyo gari nikatalie steering, kama ni kwa mtoni tuangalie huko ndani, tukufe sisi wote. Haiwezi kuwa ukishika mtu unaanza kumtishia, unachukua bunduki unamwekea kwa kichwa. Mimi nimepitia mambo mingi Spika. Kwanza wakati nilishikwa ya kwanza, niliokoa mpaka bunduki kwa kichwa, kwa matako, bunduki mbili. Nikamwambia mniue. Mimi ninaitwa baba. Nyinyi DCI chunganeni na mimi. Raundi hii mimi nawaonya na sitawabembeleza. Mkinikujia nimejipanga. Therefore, Mr. Speaker, hii Kenya ni yetu. Hii Kenya si ya ma-DCI na maaskari.
Keep quiet. Thank you, Mr. Speaker. Mimi nilikuwa tuna message kwa Waluhya na Waluhya wamepata hiyo message. So mimi nasema ya kwamba Waluhya tushikane. Tukiwa hapa Nairobi, tukiwa wapi, tumetoka from Western to Nairobi kutafuta. Tusipigane vita. Tushikane, tukue intact ili 2027 tuko na watu wamesoma huko nyumbani. Kama Mudavadi hawezi simama kura 2027, tuangalie mtu ni nani atasimama kutoa Ruto kwa uongozi, kwa sababu hii serikali nimetembea kila mahali wanasema Ruto 2027 must go. Ruto kura, hakuna kura ataiba. Na mimi niliambia watu wa Azimio na ninarudia kuongea, dunia mzima ijue ya kwamba 2027 kama Kalonzo, kama baba atasimama apewe Kalonzo. Mimi naambia Kalonzo anichukue mimi, nikishachukua kura yangu pale Kholera Ward kwa MCA, aniweke kwa agent number 1 kule Bomas, na mimi nitakabiliana na yule IEBC atakuwa. Mimi nitashinda na kina, nitang'oa mtu kichwa, tang'oa mtu kichwa. Kura nimegundua kiti ya Kenya haipeanwi, inachukuliwa, inachukuliwa. Nitapanga goals, tuingie Bomas, tutang'oa watu makende, tupate uongozi. Tasaidia Kalonzo 100%. Thank you, Mr. Speaker. DCI ukiona nimeongea mbaya nikujie, mimi am ready, kwa sababu hii Kenya sio yenu, na mtakufa mwache hii Kenya, na wengine wakuje waendeleze Kenya. Nyinyi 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 nyinyi, nimewaonya nyinyi. Thank you, Mr. Speaker. And therefore